Uchumi hatuwezi kwenda. Ndio maana Uislamu nasisitiza kila jambo, natanguliza hata jihadi, ujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, imeanza mali wa anfusikum, baadaye nafsi. TISTA kama TISTA, sisi tunakuja kwenye msafara tunajitegemea wote katika mambo yetu, hatupati posho yote ile kwamba allowance kama per diem. Nilikuwa serikalini, nilikuwa na kwenda Mwanza, jiji kama Mwanza napewa 150,000 per diem kila siku. Kwa hiyo ukikwenda siku nyingi ni pesa nyingi, si ndio? Lakini hapa hakuna. Tukipata miogo, tukapata maziwa, tukapata sawa basi, hatuna allowance kama nyumbani wache shilingi fulani. Nafikiri umeelewa maana yangu. Lakini point kubwa nini? Ni kutaka kutumia nafasi yetu katika Uislamu kama wajibu wa kila mtu. Kwa sababu duniani ukiacha athari ni malipo kwako. Lakini katika kupambana na hali hii nataka courage, nafsi ya kujua kwamba mimi nafanya kitu hiki kwa ajili ya malipo kwa Allah, na dunia nikiondoka niache athari fulani. Lakini kuna woga. Mimi nilikwenda sehemu fulani nikakuta nyumba inauzwa mbele ya msikiti. Sehemu nitaitaja hiyo. Pale Kiteto, msikiti Kibaya. Pale sehemu ile Waislamu. Nyumba inauzwa pale moja milioni 20, nyingine pembeni milioni 20, nyingine pembeni. Lakini ya mbele wanataka wapanue mbele kwa ajili msikiti usijifiche. Nikawauliza wakasema tuna 50,000 kwenye akaunti yao. Wewe ungesemaje? Nyumba ni milioni 20, ndio maana nakwambiaje wa na milioni elfu ngapi? 50,000 kwa akaunti. Sasa bwana, basi hakuna, mtaweza bwana, tawakala basi, hamna shida. Lakini nikamwambiaje, kwa sababu kesho na somo la uongozi ndani ya BAKWATA, kwa sababu ni mratibu taifa. Akasema nitafundisha waumini wote kuja pale na viongozi namna gani kununua nyumba ile bila mfadhili. Shaka akasema kweli? Akasema nitafundisha kesho. Pale nikawa na projector, nikaonyesha simba katikati ya somo pale. Simba na tembo kwa picha. Nikawauliza waumini na viongozi pale, nani ana nguvu kati ya simba na tembo na nani mnene? Akasema wote tembo ni mnene, mpaka anangoa visiki vya miti. Si kweli? Mpaka anangoa miti tembo. Hawezi kupita hapa tembo. Simba anapita hapo chini. Lakini nikawauliza, katika msitu nani anaitwa mfalme wa msitu? Ni nani?
Simba.
Simba. Kwani asiwe tembo ambaye ni mnene, ana mguu wake peke yake ni kama analingana kiuno cha simba, kiuno chake. Mguu peke yake tu. Kwani asiwe tembo au faru au kiboko? Si uonevu au ni upendeleo? Wakasema hapana, ana nguvu simba. Kwa nini ana nguvu? Mtazamo. Mtazamo wa simba ni mtazamo wa nyama kwa tembo. Angalia ukubwa wa tembo, anaangalia nyama, nyama nyingi hiyo mtakula. Ana mtazamo chanya, positive attitude. Lakini simba na tembo, akiona simba anasema mla nyama anakuja kunila. Ana mtazamo wa negative attitude. Anakimbia. Basi anamfukuza jamaa, anamla. Na pale pale kaonyesha mchoro wa simba, sio mchoro, ni video ya kweli. Simba anamfukuza tembo mpaka anampiga chini mpaka anamla, naonyesha pale. Wakapata kile kitu kichwani mwao. Akasema nyie mko wachache na hapa hapa kuna nyumba ile. Mtazamo wenu ukimtegemea Allah kwamba yeye ni huwa ala kul shay'in qadir, al-ghani, al-fatah, mwenye kufungua milango, al-wahhab, mtoaji. Hiyo peke yake tu, mkijua hivyo mtafanikiwa. Nikasema sasa muandike Waislamu katika kata hii kwa jina na namba ya simu, kwa sababu walikuwa wana takwimu. Nikawapa mwezi mmoja wapate takwimu ya nini? Ya majina ya Waislamu na kazi zao. Mwalimu fulani, daktari, ana duka la hardware nini. Ina maana gani? Hata wewe mwenyewe ukiwa hapa, ukiwa hujui daktari kwamba ndiye unamhudumia, ukitokea ukawa unaumwa, unakwenda kwenye mstari pale, daktari anakuambia mimi ni muumini wako bwana, unajisikiaje sasa hivi? Ungepiga simu ningekuhudumia shehe hata kabla sijajipanga hapa. Kwa hiyo kawaandika wote kazi zao. Nikarudi, basi rudi tena uje waambie bwana wako 1500 sasa hizi. Nikarudi tena kwa sababu nilikuwa niko Arusha karibu gharama zao. Nikaongea na waumini wote, kila mtu achangie shilingi 1000 kila wiki, lakini mahesabu yabandikwe kwenye nini? Kwenye ukuta.
Ili watu wapate mrejesho. Na pesa yuko wapi? Benki. Na isitoke. Nikafungua benki. Wakawa wananipa taarifa. Baada ya miezi 6 alinipigia shehe wa wilaya. Bwana uje bwana waangalie kuna nini shehe? Tayari tumelipa advance milioni 10 ya nyumba. Kutoka kwenye elfu ngapi? 50. Waisha bila mfadhili. Sasa hivi kwa sababu muda unakwenda kwa ufupi. Sasa hivi wana nyumba ngapi? 3 wamenunua. Wamenunua ya mbele, ya nyuma na ya huko. Kama shuhudia kwenye mitandao, Sheikh Jonga alikwenda kule. Akawa anasemaje? Kiteto mnanunua nyumba, Kariakoo wanauza nyumba za Waislamu. Kama msikia siku moja. Anawasifia. Lakini chanzo ilikuwa nini? Ni falsafa ya mtazamo chanya, mtazamo hasi. Namalizia moja. Hapa Singida, kijiji Makulu, kata Makulu. Umeona vyombo vya habari wamenunua trekta ya milioni 75. Wamenunua gari ya Noah. Gari Noah gari, BAKWATA Noah, BAKWATA ndiko hivyo. Wana ukumbi wa mikutano. Ni kata hiyo. Wamenunua mashine 9 za kusaga unga. Wameanza wapi? The same applied. Nilikwenda kula shehe wa mkoa mwaka juzi. Wakaita Waislamu wote, nikawapa kuhusu namna ya kuwekeza na kujiamini. Kwa hadithi moja tu ya Mtume Muhammad inayosema kwamba Allah yuko ndani ya dhana ya mja. Yaani Mungu yuko ndani ya mawazo yako. Unayofikiria ndivyo anavyokupa. Ina maana gani? Kwa mfano ukisema mimi siwezi, itikia amina, hautaweza. Kwa sababu dua yako tayari hata bila kusema. Kwa sababu mawazo yako yanaweza kuwa dua. Watu na mikosi duniani, ana mikosi mingi bahati mbaya. Mikosi iko ndani ya mawazo yake. Nyie hamjui. Ndio anafikiria siwezi, siwezi, hataweza, mtazamo hasi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kuanzia leo muwe na kamati ya fedha. Kamati hiyo ifungue account ya hapa hapa kama ni ya wilaya, na iwe na accountability na utaratibu mzuri. Mshawishi Waislamu, kwa sababu elimu ya dini ya Kiislamu hakuna asiyejua faida yake. Hata wakichangia 500, hata 100. Kwa mfano mia mia, mia mia watu 1000 sio nini? Sio 100. 100 mara 1000, 100,000, sio 100 tena. Mama, umeshaoa? Una watoto? Okay. Mama mkwe wako yupo hai? Anakuheshimu? Ehe. Sasa uje uende siku moja kumtembelea, lakini usifanye, ni kama mfano. Kwa hivi. Malize kuongea, mama mkwe ya kuona nini asema kwa uchukue shilingi 100, 100, mama mkwe zawadi yako. Atasemaje? Atauliza mtoto wake, yuko vizuri, yuko salama? Au ni kafara Freemason, atasema hivyo. Lakini 100 sio pesa. Ni pesa. Lakini maajabu hiyo 100 watu 1000 kuchangia kila mtu mia mia, uende kwa mko laki ngapi? 100,000. Wakiwa 1000 kuchangia wote. Fika pale ukaitoa 100,000, atasema ni mamu. Huyu mwanamume usitoke kwake, mfe pamoja. Lakini ilikuwa 100 kwa watu 1000. The same applied katika EDK. Hiyo 100 yako ya huyu, 100 ya huyu nitakuwa maelfu baada ya muda. Si ndio mashehe? Kwa hiyo tusaidiane tuweke uwezo wa kiuchumi, kwa sababu economic power determines the power of everything. Nguvu ya kiuchumi mpaka kitu. Hata imamu ambaye ana mshahara anakuwa anasalisha vizuri, achanganyi mada. Ilitokea siku moja msikiti wangu kwa sababu ya pale imamu kila saa anakosea. Imamu akiwa mimbari kila saa watu subhana anakosea sura, anakosea rakaa. Nikaita kamati pembeni. Mnampa mshahara, sema tumpe mshahara. Kwa sasa tuchange tumpa 500,000 kila mwezi. Walipochanga kaanza kumpa 500,000 kila mwezi, akawa akosei tena. Anasalisha vizuri, anatirika tu, afikiri kodi, afikiri chakula. Kwa sababu uchumi ni jambo la kwanza. Bilali alikuwa na kiburi, anachelewa Bilali, atoe azana mapema kwa sababu ni bure, anachelewa. Hapo jisikia. Anapotoa azana anatoa kama anaumwa, kama mgonjwa, Allahu akbar, Allah, kama anaumwa. Akampa naye posho 200,000. Akawa anawahi, anatoa azana gani azana, Allah, anavuta azana baadaye. Yote hiyo ni uchumi. Kwa hiyo motivation ni mojawapo ya uchumi. Kwa hiyo tuweke uchumi ndugu zangu Waislamu.